Haiwezekani tuwe wachawi. Yesu anasema tuwahubirie injili waokoke. Akaanza kunihubiri na kusema kwamba maandiko inasema asuiaye upanga wake na alaaniwe. Bwana anasema mimi niko tu hapo basi chana. Alafu niambie ibada kweli tulikuwa kimoja kweli. Ulikuwa tu mkesha, singeweza kutoka usiku. Viti nikae mpaka asubuhi. Hadi ile masaa kutoka ya kawaida. Wewe unakaa mahali wanaua wachawi kabisa, unakaa hapo unasema ujue yeye ndiye anaua lakini mimi siui. Paulo anasema watu kama usifanye nini? Msishirikiane na wao, hata msikule na wao pamoja, manake kukaa mnapokula pamoja inaleta samua upendo, yani ni kama mnakubaliana kwenye kitu fulani, manake unakuwa jitenge na wao. Kuna watu niliwaambia, kuna watu Biblia inasema kabisa kwamba jitenge na watu kama wao. Haijalishi kama ni mwamini. Matthew ameandika kitu niliona kwenye yako si kwa WhatsApp ama Facebook, I think ni WhatsApp, kwamba hata wakati msichana unataka kuoa bibi, kijana unataka kuoa ama msichana anataka kuoleka, unataka kuoana, ndio maandiko yanasema katika Bwana. So maanake yule ambaye utachoose kuoana na yeye ni katika Bwana, maanake ni yule yuko wapi? Wa imani moja, yani mko watu ambao wameokoka. Na pia ukiangalia kuna watu kanisani pia ambao ni wavivu, ni waipaji, unaelewa vitu kama hizo. So wewe sienda kuchukua kijana mvivu uoleke kwake. Yeah, wewe sienda kuchukua wewe wewe unaenda unachukua mdada ana bidii kwa mambo ya Mungu. Nasema huyu ameokoka, huyu ameokoka. Na wewe mwenyewe una moto kwa mambo ya Mungu. Huyo mdada atakufanya utarudi nyuma. So pia unaangalia humu kanisani, si kila mtu unamuoa kanisa. So si tu kwa sababu amekiri imani, hapana. Ni yule ambaye ana bidii kwa mambo ya Mungu.
Lakini niulize sasa, umuoe katika Bwana. Si kuna tena huku nje tu wazuri, lakini hawako kanisani jamani.
Lakini wako katika Bwana.
Hiyo nuru na giza hazina uhusiano,
Sasa ni kama ndio ona tumeshaisema hivi.
hata kama ni
Ona sasa, sikiza vizuri. Mtu yeyote ambaye hajaamini Injili, number one, hana upendo wa Mungu. Hata kama leo atakaa kama anafanya mambo mazuri, ana pretend, anaika mambo yasiyokuwa yake. So kwa kipindi fulani atakukeuka. Akikukeuka utafanyaje? Maana number one, hana upendo wa Mungu. Tunapokea upendo wa Mungu wa kuzaliwa mara ya pili. So mwamini anaweza akapenda kwa sababu ana upendo wa Mungu ndani yake. Lakini mtu ambaye hajaamini Injili, hata kama anatembea vizuri, ni mnyenyekevu, anafanya majukumu vizuri, uwezi akianza kubadilika uanze kumwambia wewe unafaa ufanye hivi. Utakuwa umeenda kwa kampuni ya yenye inatengeneza Tusker. So kampuni ya umeme inaenda kuambia kwamba tutengenezeni stima. Vitaingiana? Haviwezi vikaingia. Ni kama kuchukua TNA fulani unataka kuingisha kwa TNA nyingine. So unakuta utamlazimisha kufanya mambo ambayo hayamo ndani yake. So mtu ambaye hajaamini na ni mzuri kwa mwenendo, si mzuri wa kuoana na yeye. Kwa sababu akibatilika hakuna namna utamsaidia. Atakukeuka, anaweza ataanza kuleta sura tofauti, maana kuna kitu kinamsukuma ndani yake. Na atafanya vitu vya mtu asiyeokoka na itakuwa ni right kwake. Na haki yake kufanya hivyo. Na wewe ambao umeokoka kitakwama. So Biblia inatoa ushauri kwamba unatafuta mtu ambaye ni katika Bwana na si Mungu anakutafutia, yani anakusema sasa aka ni kasuri. Maandiko yanasema utafutiwi na Mungu. Mungu anasema oa umpendaye. Si Biblia inasema hivyo? Ni yule wewe mwenyewe umempenda. So unafanya nini? Anahitaji awe ni mtu ambaye ni shujaa kama wewe. Shujaa kwa neno la Mungu. Ndio chuma mbili zikikutana zinanoana vizuri. Si unaenda huku na yeye amechukua naenda njia hii. Umeoa mtu ambaye, ona mfano, umeoa mtu ambaye hajaokoka.
Alafu afike mahali yeye apendezwe na Uislamu. Sasa yeye analeta Uislamu, wewe unaleta Ukristo kwa nyumba moja. Wacha tu reason. Kutakaje?
Hatutakalika.
Kutakaje? Muislamu ni mgumu. Nina ndugu mmoja, kuna ndugu mmoja huko Kangemi kwenye nashinda. Ana mtoto mdogo kama huyu. Hata huyu ni mkubwa. Mtoto Isrika Sakina Iso. Huyo mtoto ameshika Korani. We. Akwambia baba anamlipia pikipiki apelekwe kwenda msikiti kusomea Korani. Baba anakaramika. Baba anasema huyo mtoto nikikusimamishia hapa umtoboi. Mdogo. So Muislamu je ni mtu ana moyo mgumu. Sasa umeoa bibi akaamua mimi naenda kwa Uislamu. Ama bwana asema mimi naenda kwa Uislamu. Mtakaje? Itanyooka. Kisa na nuru zimefanya nini? Siko pamoja. So itakuwa ni shida. Ndio sababu Biblia Mungu analeta advice kwamba iwe katika Mungu na mneko katika imani moja, mnazungumza kitu kimoja, ndoa hiyo inakuwa katika baraka sana. Unaona? Inachenga zaidi. Haleluya. So ukifikiri kwanza, ukifikiri negative, shetani anaingilia kuyasukuma mambo unayofanya nini? Unayafikiria. Haleluya. Haleluya. So mtu ndio kwanza anafikiri, alafu kama unafikiri kiungu, Mungu anatekeleza. Kama ufikiri kiungu, nani anatekeleza? Shetani. Sasa sikia kitu hapa. Ukifikiri yaliyo katika nchi, ninampa shetani nafasi ya kutekeleza. Nikifikiri yaliyo katika nchi, ninampa shetani nafasi ya kutekeleza. Ndio sababu anasema msiyafikirie yaliyo katika nchi. Maana ukifikiri katika yaliyo nchi, unampa shetani nafasi ya kutekeleza. Shetani atayatekeleza.
Kuna posti ingine mtu alikuwa ameandika kwamba ati Wakristo tuko na kasumba ingine mbaya sana. Unasema tu shetani ni mbaya, shetani ni mbaya, shetani ni mbaya, shetani ni mbaya, ni mbaya. Ati tumefanya inheritance. Ati sasa anauliza, unajua kama uko makini anaweza akakuchanganya akili kidogo, kwa sababu anasema shetani wewe alikukosea nini? Ni nini wewe uliona shetani? Alafu hapo una kazi shetani, unamlaani, unasema venye ni mbaya, na labda shetani anakupenda, shetani ni rafiki yako. Wewe shetani hamujai kutana mkakosana, ulipata tu babu zako akisema shetani shetani, lakini unafaa uone shetani kwanza.
Ukaika.
Ah, hiyo post ilikuwa imenishangaza mimi jamani. Na ukweli usipokuwa makini utachanganyikiwa. Utachanganyikiwa kwa sababu wenyewe ukikaa uone huyu ni shetani. Si mwingine. Huyu shetani. Fikira, fikira.
Kufikiri.
Mungu atusaidie sana.
Fikra. So tunafikirije yaliyo juu? Mfano, na yafikiri yaliyo juu kwamba Kristo ametukuzwa pamoja na mimi. Unaweza ukafikiri kwamba Kristo amefanya nini? Ametukuzwa pamoja na mimi. Nikufikiri. Nakaa chini nafikiria, oh, Kristo ametukuzwa pamoja na mimi. Aliko Kristo hapo ndipo nami nimeketi. Andika hivi. Andika hivi. Andika kwamba kitu cha msingi, kitu cha msingi, kitu cha msingi, kitu cha msingi mwamini anatakiwa kufanya baada ya kuamini. Kitu cha msingi mwamini anatakiwa kufanya baada ya kuamini. Kitu cha msingi Mwamini anatakiwa kufanya baada ya kuamini ni kuanza kuyasema yaliyo juu. Kitu cha msingi mwamini anatakiwa kufanya baada ya kuamini ni kuanza kuyasema yaliyo juu, ambayo ni elimu ya utukufu wa Mungu. Kitu cha msingi mwamini anatakiwa kufanya baada ya kuamini ni kuanza kuyasema yaliyo juu, ambayo ni elimu ya utukufu wa Mungu. Nirudie mwisho. Kitu cha msingi mwamini anatakiwa kufanya baada ya kuamini ni kuanza kuyasema yaliyo juu, ambayo ni elimu ya utukufu wa Mungu. So maisha ya mwamini, maisha ya mwanadamu yapo kwenye kufikiri kwake. Maisha ya mwanadamu yapo kwenye kufikiri kwake. Maisha ya mwamini yapo kwenye kufikiri kwake. So msisitizo wa Paulo ni kwamba kufikiri kwako mwamini kuwe kama Kristo anavyofikiri. Hicho ndio kitu Paul anasisitiza. Msisitizo wa Paulo ni kwamba kufikiri kwako mwamini kuwe kama Kristo anavyofikiri. Kuwe kama Kristo anavyofikiri. Mwamini, kufikiri kwako kuwe kama Kristo anavyofikiri. Msisitizo wa Paulo ni kwamba kufikiri kwako mwamini kuwe kama Kristo anavyofikiri. Fika mahali andiko inasema tuna nia ya Kristo, manake ufikiri kama Kristo. So kuamini ni kufikiri, andika kwamba kuamini ni kufikiri kile Yesu amefanya na kuona utimilifu wa kazi hiyo uko ndani yako. Kuamini ni kufikiri kile Yesu amefanya na kuona utimilifu wa kazi hiyo uko ndani yako. Kuamini ni kufikiri kile Yesu amefanya na kuona utimilifu wa kazi hiyo uko ndani yako. Kuamini ni kufikiri kile Yesu amefanya na kuona utimilifu wa kazi hiyo uko ndani yako. Kuamini ni kufikiri kile Yesu amefanya na kuona utimilifu wa kazi hiyo uko ndani yako. So unafikiri kile Yesu amefanya na unakiona ama unaona utimilifu wa hicho alichokifanya kwamba kazi hiyo iko ndani yako. Huku ndiko kufikiri kiungu, na kwa namna hiyo huku ndiko anasema kuamini ni kufikiri kile Yesu amefanya na kuona utimilifu wa kazi hiyo uko ndani yako. Huko ndiko kufikiri kiungu, na kwa namna hiyo dunia haitaweza kufikiri kwa niaba yangu. Huko ama huku ndiko kufikiri kiungu, na kwa namna hiyo dunia haitaweza kufikiri kwa niaba yangu. Dunia haiwezi kafikiri kwa niaba yako. Ni wewe utakayefikiri. Unafikiri kwamba Yesu amefanya kazi fulani. Kazi hii ya kufa na kufufuka kwake amefanya kwa ajili yangu. Huo ufufuo wake umekamilika ndani yangu. Kazi hii ya wokovu imekamilika ndani yangu. Imekamilika. So ulimwengu huwezi ukafikiri kwa niaba yako, ni wewe mwenyewe utafikiri. Ni wewe utafikiri. So unafikiri katika ulimwengu ambao mambo yametimilika. Unafikiri katika ulimwengu ambao mambo yametimilika. Unafikiri katika ulimwengu ambao mambo yametimilika. Mambo yametimilika. Unafikiri katika ulimwengu ambao mambo yametimilika. So watu wengi mara mingi wanazungumza mambo ambayo yanafanyika. Baba utuokoe. Unashangaa. Unajua nikikufundisha, nitakuja kufundisha somo lingine, kumwambia Mungu sema nami kwenye kibiblically si right. Ati Mungu Baba sema nami. Ni wajibu wa Baba kusema na wewe. Na siku moja nitakufundisha, utashangaa kumbe Mungu huwa anasema na wewe kila wakati. Shida ni wewe ujui namna anavyo sema na wewe.
Sema.
Haleluya. Shida tu ni vile ujui anasemaje na wewe, lakini Mungu sema na wewe kila wakati. So siku moja tutajifundisha namna ya kumsikiliza Mungu. Ndio utajua kumbe Mungu anasemanga tu nami kila siku. Sasa unasikia mtu anasema Baba sema nasi, zungumza nasi.
Hata neno moja.
Zungumza. Unaambia Mungu aseme na wewe, kwani hajui kazi yake? Hebu niwaulize, kwenye Biblia nani aliitwa mara tatu hakuwa anajua ni Mungu anamuita? Samueli aliitwa mara ngapi? Alikuwa anakimbilia kwa nani? So ungeenda umtafute Samueli umwambie Mungu anasema na wewe, Samueli angekubali? Ndio anasikia sauti lakini hajui ni sauti ya Mungu. Ya anafikia sauti kani zimejaa ndani yake Saeli. Mpaka alipo, by the way, unajua somo liko hapo refu. Wakati Samueli anaitwa na Mungu mara hiyo tatu sijui, akakimbilia kwa Eli. Eli aliposema nenda sasa, maana Eli alipojua ni Mungu, Eli alimwambia nenda sasa kalale. Wakati utasikia tena hiyo sauti useme mimi hapa sijui nini na nini na nini. Unajua hiyo ni summarize. Alisummarize. Lakini kile Eli alifanya, huyu alichukua mtoto Samueli akamweka kwenye shule, akaanza kumfundisha namna kumsikia Mungu mpaka Samueli akakuja akahitimu. Haleluya. So haina maana ni kitu ambacho Eli alikuwa na nani, Samueli anaenda analala, amenena. Samueli, Samueli anaenda kwa Eli tena, anaenda kulala tu saa hiyo anaenda. Hapana, ni kitu ambacho kilikuwa kinafanyika kwa wakati fulani. Maybe umesikia leo ukaenda ukamwambia mtumishi bwana, unaniita? Kasema hapana. Siku nyingine kinakuja. So Eli akagundua kwamba kitu ambacho huyu mtoto ambaye nimemlea katika wokovu, kuna kitu kimoja hajui kuainisha sauti yangu na sauti ya Mungu. So akamfundisha. So kuna uwezekano hakumfundisha kwa siku moja, huenda alimfundisha siku mbili, tatu, nne, mwezi akimfundisha. Wewe unaweza fundisha siku moja uelewe kitu. Unakaa kwa shule kufundishwa. Haleluya. Unachukua muda. Wakati unachukua muda sasa inafika mahali, oh. Sasa wakati Mungu anakuita, najua ni wewe sasa. So fundisho liko hapo refu refu. Tutajifunza siku moja fundisho refu sana. Haleluya. Kuhusu namna kumsikiliza Mungu. So Mungu anasema na watu. Mambo ya kumwambia Mungu sema nami hii, utaimba mpaka miaka na miaka sema nami. Yeye atakuwa akisema na wewe, hujui ni yeye, alafu tena wakati Baba sema nami. Yeye anasema tu na wewe, wewe hujui ni yeye anasema na wewe. Sasa watu wengi Mungu anasema na kila wakati. Shida ni vile hawajui ni Mungu anayesema. Wengine wakati Mungu anasema nao hao wanafikiria ni hali za kawaida. Mwingine anafikiria ni kufikiri kwangu tu, ni kufikiri kwangu tu nafikiria. Kumbe si kufikiri. Baba anasema na moyo wako. Haleluya. So unahitaji kufundishwa namna ya kumsikiliza Mungu. Kwa neema nakwambia kila kitu tu mpaka ufundishwe. Wewe mambo ni mengi jameni. So muamini anafaa afikirie yaliyo juu. Hebrews chapter 4:2. Nafikiri tumalizie. Muda wetu umeisha kabisa. Waibrania 4:2.
Waebrania 4:2. Sasa maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao.
So mwandishi anasema hata hao wamehubiriwa neno kama vile Waisraeli walipofundishwa walihubiriwa pia. Yaani kwa njia nyingine kila Waisraeli walihubiriwa, hicho ndicho nacho pia mitume wamefanya nini? Wamekihubiri. Musa hakuhubiri kitu tofauti. Kila Musa alihubiri ndio mitume wamehubiri. They preach one gospel. Ujumbe ni ule ule, ujumbe ni ule mmoja. Haleluya. Sasa ona Waisraeli walihubiriwa, hawa hawakuamini. Sasa mwandishi anaambia wala anaowaambia kwa Waebrania kwamba hata Waisraeli walifundishwa hilo, lakini shida nyinyi mmeamini, yani uzuri nyinyi mmeamini, lakini wao hawakuamini hicho ambacho sisi tunahubiria leo. Endelea kusoma hiyo verse 2 peke yake.
Anasema lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao,
Neno hilo walilisikia lakini alikuwafaa.
kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
So walisikia neno, walipokea maarifa, lakini hawakuchanganya nini? Imani baada ya kusikiliza. Na hicho ndio kitu ambacho ndugu ametuambia asubuhi hapa, the second Peter. Aha.
Nafikiri ni 2 Peter chapter 3:20. Mahali inazungumzia hao waliopokea, waliokwisha kusikia habari za nini? Anazungumzia mtu ambaye amesikia kabisa, ameelimishwa kwa habari ya Mungu, lakini mwishowe aamini. Hakuji kukiamini. Amesikia, anajua kila kitu, lakini kuamini hicho kitu kwamba sasa nimekiwekea muhuri, hivyo ndivyo ilivyo, conclusion haiko, anapakia hapo. Licha kuwa ameambiwa mpaka amejua Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zake, Yesu alikuja kwa ajili yake, yeye anajua kabisa, anaweza kuelezea, lakini kuamini kwamba sasa kwa sababu hiyo nimesamehewa, sina dhambi, hawezi. Anasema hapana, najua tu ilikuwa hivyo, lakini kukubali kwamba sina dhambi, Yesu atoe dhambi, no, no, no. Haiwezekani. Yakobo 1:22 ama James chapter 1:22. James 1:22 inasemaje?
1:22 anasema hivi. Lakini iweni watendaji wa neno wala
Iweni watendaji wa neno wala
si wasikiaji tu. Anasema hali mkijidanganya nafsi zenu. Maisha.
Wawe watendaji na wasio wasikilizaji tu. Kwa msikiaji wa neno ni kujiangalia kwenye nafikia tumalizie hapa. Nafikia tumalizie hapa ndio. Kwa hizi verses acha nisichambue, nitachambua next. Maana sina kasi kubwa kidogo. Kwanza hii ya Yakobo, hizi verses mbili. Hizi verses mbili ni msingi mkubwa. Acha ni tupause. Hallelujah. Acha tu tupause. Utamu wa somo ni kufuatilia. Utamu wa somo. Hata kuna kipindi kimoja naonanga tunakiona masaa jioni saa 3:30 kwenye Swahili. Utamu wa hicho kipindi tu ni kufuatilia bwana. Alafu hao jamaa wana time tu mahali pamekaa sawa sawa, unaona kameishia pale. Mpaka unasemaje, hii kesho nitakaa mkao, nita time masaa ianze na mimi. So acha tu pause. Ndio nikija next tutajifundisha. Maana nasema usiwe msikilizaji tu. Usiwe msikilizaji tu bali uwe mtendaji. So mtu anakuacha tu msikilizaji na asiwe mtendaji. Na kama anakuwa mtendaji, ni nini kinasababisha anakuacha mtendaji? So ina ufafanuzi mkubwa kiasi. Tutasonga naye kabisa. Na najua sasa hivi watu wamechoka, watu wanafikiria nje kidogo. Nataka niwape hape nafasi twende kwa manyumba. Twende tufanye shughuli zingine. Ukija Sunday utakuwa fresh. Tutaanzia kupomoa pale. Tutaanzia kumeka pale na naamini kwamba itakaa sawa sawa. So Kristo amekubariki sana. Kwa yale machache tu kwamba shikilia pale. Fikiri sawa sawa na kile neno linasema kukuhusu wewe. Si ndio? Usiende usiongeze mambo mengine. Wewe fikiri tu neno linasemaje kunihusu, neno linasema mimi ni mtakatifu, nimesamehewa. Kuna ukiri huwa tunatuma kwenye nini zetu za Biblia, nini kwa huwa tunatuma ukiri Huwa tunatuma ukiri, unaweza ukatafuta huo ukiri, sema ule ukiri kabisa kwa imani, sema mambo ambayo Mungu ametenda kwenye maisha yako, fikiri hayo. Wakati unafikiri hayo ndio Mungu anatekeleza hayo. Haleluya. Mungu anatekeleza, anayatekeleza unayafikiri. So ukitaka kumfungia Mungu ni kuanza kufikiri nje ya kile Mungu alikifanya. Lakini ukifikiri sawa sawa na kile Mungu amefanya kinachenga sana. Hebu rudia nyuma yangu, nataka nikupe ukiri kidogo, mambo ambayo yatakusaidia kufikiri. Sema kwa imani, sema kwamba mimi ni kiumbe kipya. So haya ndio mambo nahitaji kusema kwamba mimi. So ukifikiri, ukikaa tu mahali, licha kuwa wewe ni umepungukiwa katika mambo fulani yamekushinda kutekeleza, unasemaje? Mimi ni kiumbe kipya. Sema kwamba nimesaliwa mara ya pili. So unaweza ukakaa chini ukaanza kufikiria, mimi ni mtu ambaye nimesaliwa mara, hata kama ndio nimekosea hapa, lakini unajua nimesaliwa mara ya pili. So fikiria kwamba nimesaliwa mara ya pili. Haya, sema kwamba nimesaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Sasa chukulia kwamba kuna mahali ambapo pia umeshindwa Kufikisha standard, lakini ama nimekosea kosa lingine la ajabu sana. So kuna kitu kimoja nitakifikiria sana ndani yangu kwamba nimesaliwa kwa mbegu isiyoharibika. So licha kuwa kweli nimekosa, lakini najua kwamba mbegu niliyosaliwa kwayo si mbegu ni mbegu isiyoharibika. Maanake siwezi nikapata uharibifu kwa sababu ya hicho. Ninapofikiria hivyo, Mungu atatekeleza. So sema kwamba mimi ni maskani ya Mungu, nyumba yake Mungu. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni haki ya Mungu. Jameni, si unaweza ukayafikiri haya mambo? Yafikiri haya mambo. Sema kwamba kama yeye alivyo ndivyo nilivyo.
Kama yeye alivyo ndivyo nilivyo.
Nimekaliwa na roho ya Mungu milele.
Nimekaliwa na roho ya Mungu milele.
Nina msamaha wa dhambi ya milele.
Nina msamaha wa dhambi ya milele.
Tena siwezi kutenda dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yangu.
Tena siwezi kutenda dhambi kwa sababu uzao wake wakaa ndani yangu.
Mimi ni mtakatifu wa Mungu.
Mimi ni mtakatifu wa Mungu.
Nimepepa Mungu mzima mzima.
Nimebeba Mungu mzima mzima.
Ninasema kwa lugha mpya na tafsiri pia.
Ninasema kwa lugha na tafsiri pia.
Ninaweka mikono juu ya wagonjwa nao wanapata afya.
Naweka mikono juu ya nao wanapata.
Hakuna pepo anaweza kusimama mbele yangu.
Hakuna pepo anaweza kusimama mbele yangu.
Ninatoa yote.
Ninatoa yote.
Mimi ni roho moja na Kristo.
Mimi ni roho moja na Kristo.
Ninampendeza Mungu sana.
Ninampendeza Mungu sana.
Ninatembea kwa upendo.
Ninatembea kwa upendo.
Ninaushinda ubaya kwa wema.
Ninaushinda ubaya kwa wema.
Ninasamehe yasiyosameheka.
Ninasamehe yasiyosameheka.
Ninapenda wasiopendeka.
Ninapenda wasiopendeka.
Mimi ni kiumbe kipya.
Mimi ni kiumbe.
Sina hofu.
Sina hofu.
Mimi nina roho ya nguvu ndani ya sema kwamba sina hofu.
Sina hofu.
Mimi nina roho ya nguvu na ujasiri.
Mimi nina roho ya nguvu na ujasiri.
Mimi nina utukufu wa Mungu.
Mimi nina utukufu wa Mimi ni kazi ya thamani.
Mimi ni kazi yake ya thamani. Nimepatikana kwa karama kubwa.
Nimepatikana kwa
Nimeketishwa pamoja na Kristo juu sana kupita ufalme na mamlaka na usultani.
Nimeketishwa
In short, kila jina litajwalo ulimwengu huu na ule ujao pia.
Zote kila jina
Mimi ni mtu wa miliki yake Mungu, Yerusalemu wa mbinguni, mji wa Mungu.
Mimi ni mtu wa miliki yake
Nina ushirika wa milele na Mungu.
Nina ushirika wa milele na Mungu.
Mimi si mtumwa, mimi ni huru, mwana wa Mungu.
Mimi si mtumwa. Mimi ni huru, mwana wa Mungu.
Nimeumbwa nitende matendo mema.
Nimeumbwa nitende matendo
Matendo mema ni kawaida yangu.
kawaida yangu.
Ulimwengu hauwezi kunitambua.
Ulimwengu hauwezi kunitambua.
Nimeushinda ulimwengu, nimeshirikishwa uungu.
Nimeushinda ulimwengu. Nimeshirikishwa uungu.
Mimi si mwanadamu wa kawaida.
Mimi si mwanadamu.
I am a supernatural man.
I am a supernatural man.
Nina huduma ya upatanisho.
Nina huduma ya upatanisho.
Nina mamlaka juu ya kufunga na kufungua dhambi.
Nina mamlaka juu ya na kufungua dhambi.
Ninatumikiwa na malaika.
Ninatumikiwa na malaika.
Ndani yangu nimeipepa nuru, wala kisa hakuna kabisa.
Ndani yangu nimeibeba nuru, wala giza hakuna kabisa.
Mimi ni wa kifalme.
Mimi ni wa kifalme.
Kristo anatukuzwa ndani yangu.
Kristo anatukuzwa ndani yangu.
Sitambuliki kwa jinsi ya mwili.
Sitambuliki kwa jinsi ya mwili.
Mwili wangu ni dhabihu takatifu yenye kumpendeza Mungu.
Mwili wangu ni dhabihu yenye kumpendeza.
Mimi ni kile neno la Kristo limesema.
Mimi ni kile neno Kristo limesema.
Glory to Jesus. Tusimame. Wow. Haya mambo kuyasema kila siku, wow. Yanakuwa ni